Wamama tupo wengi kama unavyowaona wenyewe. So, yani wamama wa Simba, yani ukiwaona tu unajua huyu ni Simba. Kulingana na mandhari yenyewe unayoiona jinsi ilivyo, kama vile unavyoona masufuria maandalizi, vilinda viko 6, cha nyama kipo kimoja, cha kuku kipo kimoja, cha maharage kipo kimoja, ndizi, hivyo ndio vitu ambavyo tulivyoviandaa. Lengo hasa ni kushabikia kwanza Simba kuchukua ubingwa, na vile vile la pili tunashangilia Simba kusajili usajili ambao si wenyewe wana Simba tunajua mwakani kazi ipo. Mimi ni shabiki wa ukweli wa Simba na sio wa kujificha. Popote ni yani Simba popote ilipo basi mimi nipo.
Leo tuna furaha sana, tunasherehekea ubingwa wetu. Tumepata back to back, kwa hiyo yani tuna furaha sana sisi kama wana Simba. Yaani sisi ni mashabiki na kadi tunazo. Yaani ni mashabiki kindakindaki wa Simba. Yaani hapa tumepika pilau, tumepika ndizi, tumepika tambi, tumepika kuku, tumepika nyama ya ng'ombe, maharagi. Lengo kusherehekea ubingwa. Yaani pesa kwa uchache tumetumia kama milioni 4.5 hivi. Tumealika watu wengi wakiwemo watani zetu wa Yanga au Bakuli FC kwa sababu tunajua wana njani wenyewe tu waje wale tu washibe. Neno moja kwa watu wa Yanga wenyewe, yani wenyewe waendelee kuishangilia Simba. Yani wakitaka wasitaki, Simba ndio timu ya taifa. Yani Simba ndio timu ya taifa katika nchi. Yani Simba ni timu kubwa. Tumeingia robo finali, yani hiyo leo alipingiki. Yani wenyewe waishangilie tu Simba, hata kama chumbani waishangilie tu.
Kwa jina naitwa Situ Hassan, mshabiki wa Simba tangu utoto mpaka sasa hivi nazeeka. Tangu 1951 mimi ni mshabiki. Tangu saa 11 alfajiri tunafanya maandalizi ya kupika na tunasherehekea kupata kikombe, kwa sababu hizi sherehe tulikuwa tuzifanye, lakini ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tukaziweka, tumezianza sasa. Kuanzia leo tuko sawa. Kuna ndizi, kuna pilau, kuna wali wa maji, kuna nyama ya ng'ombe, kuna nyama ya kuku, kuna maharagi. Mashabiki wa Yanga nawaambia hawatuwezi. Tuko imara. Hawatuwezi, tuko imara. Watahangaika, lakini sisi ni mashabiki na wala hatubadiliki, wala hatuna bakuli. Sisi tuna sisi wenyewe.